Walimu wamemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuangalia kwa jicho la tatu taasisi ya Chama cha Walimu Tanzania CWT na kudai kwamba watu wameigeuza taasisi kama kampuni yao binafsi na kuichezea watakavyo, huku ikisemekana wanashirikiana na baadhi ya viongozi wa juu. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, wamesema baadhi ya viongozi wa chama hicho wamekuwa wakifanya maamuzi kinyume na katiba na kanuni za Chama cha Walimu Tanzania CWT. Baadhi ya shutuma ni maamuzi ya kuchukua fedha kiasi cha shilingi bilioni 2.8 na kuzuia marejesho ya mahali bila kuhusisha Baraza la Taifa ambalo ndio lenye mamlaka ya matumizi ya fedha, kuzuia vikao vya kitaifa kuto kufanyika.
Kwa majina naitwa Mwalimu Frank Saiba Mwakabanje, niko mkoa wa Singida. Naomba Mheshimiwa Rais aiangalie taasisi yetu ya Chama cha Walimu Tanzania. Kuna watu wameigeuza kama kampuni yao binafsi na wanaichezea waitakavyo, ikisemekana wakishirikiana na baadhi ya viongozi wa juu. Ndio maana viongozi waliopo hapo juu sasa hivi wanafanya maamuzi kinyume na katiba na kanuni za Chama cha Walimu Tanzania. Mfano, maamuzi ya kuchukua fedha za kiasi cha shilingi bilioni 2.8 na kuzuia marejesho ya mahali pa kazi bila kuhusisha Baraza la Taifa ambalo ndio lenye mamlaka ya matumizi ya fedha, kuzuia vikao vya kitaifa, yaani kamati ya utendaji na Baraza la Taifa kutokufanyika. Haya ni baadhi ya mambo yanayofanywa na viongozi wetu wale wanne ngazi ya juu, akisema bora afe kuliko kufuata utaratibu uliowekwa na chama. Pia ndugu waandishi wa habari, juzi aliitisha wajumbe wa kamati ya utendaji taifa. Pamoja na kwamba hatujaandika hapa, lakini natoa ufafanuzi. Hiyo kamati ya utendaji inaitwa KUTI, ambao ni wajumbe mmoja mmoja katika mikoa yote. Hao ndo aliitisha kikao cha hao watu. Walikaa Dodoma kwa muda wa siku 7 na kulipa posho zote bila kufanya kikao chochote. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaomba mama yetu ni muumini wa haki, unatupenda Watanzania wote pamoja na walimu. Kilio chetu kikufikie na Mheshimiwa Waziri wa Kazi asikie na kuhakikisha anatusaidia walimu wa Tanzania. Hapa tusije tukafanya kwamba labda ni propaganda. Sio propaganda, ni kitu ambacho kinatuumiza. Ukiangalia hiki kitambulisho, mimi mwanachama hai wa Chama cha Walimu. Mimi nakatwa 2%, ambapo kila Mheshimiwa Rais anapoongeza mshahara na ile 2% inafanyaje? Inapanda kwenye Chama cha Walimu. Sasa inapofika kuja kwenye matumizi mabovu ya rasilimali ya makato ya 2% inaumiza. Sisi tumeamua kujitokeza kwa sababu kwanza ni haki yetu kimsingi, kuzingatia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni haki kutoa maoni. Lakini pia ni haki kwa sababu mimi ni mwanachama nachangia. Kwa napaswa kuhoji na kushauri pale inapokuwa tofauti, kwa sababu hizi 2% zinakatwa, lakini mwisho wa siku matumizi yanakuwa ni mabovu. Alafu huku walimu hakuna wanachofaidika nacho. Lakini pia ndugu waandishi wa habari, sisi hapa tu ni kwamba tumeamua tuliweke wazi, hakuna mtu aliyetusukuma wala mtu ambaye yuko nyuma yetu, ila tutaka tufikishe hili wazo, ili hiki kilio kwa Mheshimiwa Rais na Waziri wa Kazi ili aingilie kati taasisi yetu. Na narejelea kidogo nyuma, chama chetu kimekuwa na viongozi wengi ambao wamepita pale. Mimi nimekuwa mwanachama wa Chama cha Walimu katika utawala wa katibu mkuu marehemu Msulwa. Enzi hizo naibu katibu mkuu wake alikuwa Uluochi na mwenyekiti wa chama alikuwa Gracian Mukoba. Chama kilikuwa na migogoro ya ajabu ajabu. Lakini baada ya kupita watu kumekuwa na sintofahamu nyingi, sarakasi, yani kunakuwa sasa, yani hata ile usikilizwaji wake unakuwa viongozi yani hawako makini. Matokeo yake ni kwamba sasa sisi walimu tunakatwa kila mwezi, lakini matokeo yake ni kwamba kuna ubadhirifu kama hivi 2.8 bilioni na hakuna kikao maalum ambacho kimekaa kuidhinisha hizi. Hatukatai hizi fedha kutumika, lakini je, zimetumika kwa utaratibu gani? Kitu gani kimefanyika? Yapo mambo mengi.
Kwa sisi kuja hapa hatuji kwa nia mbaya, tunakuja ili chama chetu kirudi kwenye mstari wake, kifuate kanuni na katiba ya chama inasemaje.
Hizo sintofahamu za chama cha walimu inatia kero kwa wanachama ambao ni walimu wa nchi nzima, kwa maana kwamba kero hizo baadhi zinapelekea baadhi ya wanachama kuhama chama cha walimu ambacho ni chama mama na kujiunga na vyama vingine vya walimu vilivyozaliwa baadaye. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya changamoto ambazo sisi tumeona tuwakilishe kilio chetu, kama ni haki ya mwanachama mmojawapo kufika kwenye vyombo vya habari na kutoa malalamiko haya, na pengine hata chama chetu kuweza kujirekebisha na kikasimama kama ilivyokuwa huko nyuma.
The Same Qualities Foundation katika kuadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwake inakuletea msimu wa 6 wa SQF Cleft Marathon itakayofanyika Septemba mosi 2024 katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Mbio hizi zitahusisha kilomita 21 kwa shilingi 30,000, kilomita 10 kwa shilingi 25,000 na kilomita 5 kwa shilingi 20,000. Unaweza kujisajili kupitia lipa namba ya 5427230, jina ni The Same Qualities Foundation, au tembelea tovuti yetu kwa anwani www.samequalitiesfoundation.org. Kwa maelezo zaidi fika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, hoteli ya Palace ya Arusha na SQF makao makuu yaliyopo PSSF Njiro, au tupigie simu nambari 0766 177 246 na 0769 250 101 au 0759 999 888. Mgeni rasmi katika mbio hizi ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mbio hizi zimedhaminiwa na Azam Media, watakuletea matangazo haya mbashara kabisa. SQF Cleft Marathon, hatua moja.
Tabasamu moja.